Zaidi ya kaya 2700 zimepatiwa sadaka ya mwezi mtukufu wa Ramadhan mkoa wa Kaskazini Unguja kutoka kwa wafanyabiashara na asasi zisizo za kiserikali, ikiwa ni mwendelezo wa mwongozo wa dini ya Kiislamu kutoa sadaka kwa wenye uwezo. Akizungumza na KTV TZ Online mara baada ya kukabidhi sadaka hizo huko Bumbwini Kiongwe, mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja Ayub Mohamed Mahmud ameelezea namna ya Wasamaria wema walivyojitoa kufikisha sadaka zao kwa mkoa huo, sambamba na kuwataka walengwa wa sadaka hizo kuendelea kuunga mkono jitihada za serikali ya Zanzibar.
Nimekuja katika eneo la Bumbwini Kiongwe kikubwa, na eneo hili tumelichagua kuwa ni moja kati ya eneo la kupata sadaka kati ya michango ya wananchi na wafanya biashara ambayo wameitoa kwa ajili ya wananchi hawa kwa lengo la kuwasaidia katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani na sikukuu ya Eid al-Fitri. Tulitoa wito mwanzoni mwa mwezi mtukufu wa Ramadhani kuwaomba wananchi wenzetu, wafanya biashara na wale wote wenye uwezo kuungana nasi katika kuwasaidia wananchi wetu katika mkoa huu. Tulifanya hivyo kwa sababu katika kipindi hiki ni utamaduni wetu kuweza kusaidiana, lakini kwa hali ya mkoa wetu ya umasikini tukasema tuna haja ya kutoa wito maalum ili kusudi wananchi wetu walio wengi waweze kuguswa na sadaka ziliopo kwa wale ambao wana uwezo wa kutoa. Tulikuwa na utamaduni wa kufikiri kwamba kutoa sadaka ni mijini tu, lakini hata vijijini nako kuna hitaji sadaka, na wakati mwingine vijijini kuna uhitaji mkubwa kuliko mijini, kwa sababu hali za wananchi wanaoishi vijijini zinakuwa ngumu zaidi kuliko hali za wananchi wanaoishi mijini. Kwa hiyo ninashukuru sana kwa leo, nashukuru kwa ndugu yetu Said Bopar kwa mchango huu aliotoa. Ametoa mchango mkubwa sana, ametupatia karibu nyumba 600 au familia karibu 600 zimeguswa na mchango huu wa kusaidia Ramadhani pamoja na sikukuu. Lakini pia ni washukuru wale wengine wote. Ziko taasisi mbalimbali, kuna Bank of Africa, kuna jumuiya nyingine kwa maana asasi za kiraia zilizo mobilize vitu hivi mbalimbali. Yako mahoteli yametoa. Hawa wote wameitikia wito wetu na kuguswa na kuja kusaidia katika mkoa wetu wa Kaskazini Unguja. Niendelee kutoa wito kwamba bado wananchi hawa wanao uhitaji mkubwa. Kuna uhitaji wa huduma mbalimbali ikiwemo maji safi na salama, kuna uhitaji wa makazi kwa baadhi ya maeneo na kwa baadhi ya watu, kuna uhitaji wa barabara kama walivyoeleza na vitu vinginevyo, umeme haujafika kila mahali. Kwa hiyo huduma zote hizi katika maisha ya leo ya binadamu ni za lazima, si za hiari.
Kwa upande wao, wanajamii waliopokea sadaka hizo wameshukuru serikali ya mkoa huo kwa kuona na kuzingatia hali ngumu ya maisha ya wananchi wake na kuwafikishia sadaka hiyo.
Tunamshukuru huyo aloamrishwa ni Mwenyezi Mungu kutuletea. Alafu na sisi tumepokea kwa uzuri sana, tunafurahi sana kwa kutujua. Japo bado hajatuona, lakini kwa vile vitu vyake ametuletea na vimetufika tayari kesha tujua, tunashukuru kwa hilo.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata sadaka hii, na wenye kutoa sadaka hii Mwenyezi Mungu ajalie wajaze riziki zaidi, tupate sote.
Nakushukuruni sana kwa kutugaia sadaka hii, na Mwenyezi Mungu Inshallah wa Taala atakujalieni kila la kheri kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Inshallah wa Taala na Ramadhani hii.
Maji ni kwamba changamoto tuliyokuwa nayo kutokana na ugumu wa maisha tuliokuwa nayo, inakuwa uchangiaji wa umeme ni shida, na tunachochangia ni kwamba kijiji kizima hichi kwa kila siku, kwa kila mwezi ni shilingi 1000, lakini pia imekuwa na uzito kutokana na hali ya maisha. Kwa hiyo ina maana tunakosa maji kutokana na kwamba umeme hatujaingiza kwenye kisima ambacho alituchimbia mfadhili baada ya kujenga msikiti, kwamba tupate maji ya kutumia msikitini kwa niaba ya msikiti, lakini neema ikija yani na sisi tupate.
Hii ni mara ya kwanza kwa wanajamii wa mkoa wa Kaskazini Unguja kupokea kiwango kikubwa cha sadaka ya Ramadhan, ambapo walengwa ambao ni makundi maalum ya watu wenye ulemavu, wajane, wazee, mayatima na mashekh wamefikishiwa sadaka hiyo katika maeneo ya Bumbwini, Pwani Mchangani, Donge, Mkokotoni, Matemwe na Kidoti. Aidha, mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja Ayub Mohamed Mahmud amewashukuru wahisani walioshiriki kutoa sadaka hizo ambao ni mfanyabiashara maarufu visiwani Zanzibar Said Bopar aliyesaidia zaidi ya kaya 600, Bank of Africa, hoteli ya Gold Pamoja na wafanyabiashara wengine na asasi za kiraia kwa kuona haja ya kusaidia jamii ya mkoa huo. Maoni na ushauri tuandikie kupitia comment chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.